Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii nimeshiriki hapa katika mtaa huu wa Kanisani kama mwananchi katika kikao ambacho kinawahusisha wananchi wanaokaa katika mtaa huu, ambapo kikao hichi cha mtaa huwa ni kikao cha kisheria, kikao ambacho huwa kinakaliwa mara tatu kwa mwaka. Kila robo mwaka wanamtaa wanapaswa kukutana kwa ajili ya kusomewa mapato na matumizi na kujua hali ya maendeleo, ulinzi na usalama wa mtaa wao. Mtaa huu wa Kanisani uliopo maeneo ya Ngarenaro jijini Arusha. Leo hii hapa, wakati zoezi la wananchi kutoa maoni yao na kujibiwa na viongozi juu ya kile ambacho kinaendelea katika mtaa wao, imezuka sintofahamu baada ya mwenyekiti kueleza namna ambavyo majukumu ya kamati ya ulinzi shirikishi ya wananchi ambayo inachangiwa fedha na wananchi wa mtaa huu inavyotekeleza majukumu yao, na kueleza kwamba miongoni mwa wanufaika ni mtu mmoja aliyemtaja kwa jina la Bwana Madaraka, kwamba yeye ni mnufaika wa kamati hiyo ambayo inachangiwa fedha na wananchi kwa sababu huwa inamlinda hasa anapokamatwa na wake za watu.
Utashi wa mwenyekiti kuja kuwashirikisha wananchi kuchagua kamati au kushirikisha, kwa mfano kamati ya pili baada ile ya kwanza kukataa kufanya kazi, tuliwashirikisha mabalozi ambao mabalozi wanawakilisha pande zote, wakachagua kamati na ulinzi unafanyika vizuri kiasi kwamba afande hata Madaraka anapokaa kutongoza wanawake wa watu tunamlinda. Wote ukweli, na tulishamshika kule tukamlinda ili asipigwe. Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa ngapi? Ilikuwa saa 8. Tunamlinda, ulinzi unafanyika vizuri sana.
Wananchi wa mtaa wa Kanisani oye! Wananchi wa mtaa wa Kanisani oye!
Osha uoshwa. Bwana Madaraka naye akapata nafasi ya kuchangia katika mkutano huu, akadai kwamba yeye kwake sio shida, ni mwanaume na ni jinsia tofauti tofauti, lakini hoja yake naye pia ikazua kizaazaa baada ya kudai kwamba kuna upatna kati ya mwenyekiti huyu wa mtaa na miongoni mwa vijana ambao wapo katika ulinzi shirikishi.
Kienda kwa hii style tunayoenda nayo, hatutajenga ulinzi kwa sababu kwa jinsi wananchi wanavyotaka, nyie hamtaki, mnaenda tofauti na wao. Na kumbukeni, wao ndio wanatoa fedha za ulinzi. Msipowasikiliza wataacha, kazi itakuwa kubwa kwenu. Hiyo ni moja. Lakini pili, ya kumalizia, naomba nitoe ushauri. Naomba nitoe ushauri. Mati, sijibizani na wewe. Mimi ni mwanamume. Mwenyekiti akinitaja na wanawake ni sahihi 100%, lakini yeye mwanamume anayetajwa na wanawake wengine, wanaume wengine je? Yes, tunajua kwamba ni partner na mwenzake. Tunajua kwa nini hatusemi? Kwa vile ameamua kuyasema na sisi tutayasema, akiendelea kuyasema.
Jamani, sikilizeni wananchi wa mtaa wa Kanisani.
Kwani hatujui? Hatujui.
Tupe nafasi mwenyekiti.
Tupe nafasi. Acha hiyo mbwa. Mwenyekiti bwana afande. Tunaiangalia sherehe kama unyanyasaji wa kijinsia. Kweli amenidhalilisha. Amenidhalilisha na mfungulia mashtaka. Hawezi kuniambia mwenyekiti ni bwana wangu. Reality afande.
Jamani.
Amenidhalilisha, hawezi. Yaani hawezi. Kweli kabisa. Acha kutupiga picha bwana na wewe.
Toka bwana.
Amenidhalilisha. Amenidhalilisha kwa kweli. Amenidhalilisha kwa kweli. Amenidhalilisha. Hawezi kunidhalilisha mimi mbele ya kadamnasi ya mkutano. Atadhihirisha. Atadhihirisha nimesema. Hawezi kuniambia mimi nalala na mwenyekiti. Utadhihirisha.
Jamani.
Huwezi kuniambia, utadhihirisha. Lakini mimi nina mahusiano ya mapenzi.
Hatua kwenda mbele kweli kwa namna hii? Kwa namna hii kweli, kwa siasa hizi mtapiga hatua kweli? Tumekuja hapa kujenga. Kashfa ni za nini?
Kweli. Leo unakuja kunidhalilisha.
Kashfa ni za nini? Sikilizane tafadhali, hatujaja hapa kukashifiana.
Mimi wewe Madaraka niambie mimi natembea na mwenyekiti. Mwenyekiti ana mahusiano ya kimapenzi na mimi. Amenidhalilisha. Amenidhalilisha kwa kweli. Amenidhalilisha kwa kweli.
Jamani,
Huwezi kuniambia utadhihirisha.
Kwa namna hii mtapiga hatua kwenda mbele kweli?
Eti mimi nina mahusiano ya mapenzi.
Kwa namna hii? Kwa namna hii kweli, kwa siasa hizi mtapiga hatua kweli? Tumekuja hapa kujenga. Kashfa ni za nini?
Kweli. Leo unakuja kunidhalilisha.
Kashfa ni za nini?
Hivi. Hivi kweli? Hivi kweli? Hapana.
Ndugu zangu wananchi wa mtaa Kanisani, hebu tusikilizane. Wananchi wa mtaa Kanisani, ndugu zangu, karibu.
Jamani, wananchi, mimi ndo mara ya kwanza kuja hapa. Na kama kulikuwa kuna changamoto za ulinzi na usalama ndani ya mtaa, si ndio ilikuwa ni wakati mwafaka wa kuweka mambo yetu sawa? Shida iko wapi? Mbona siasa imewasili kwenye mioyo yenu mpaka kwenye akili zenu? Shida ni nini? Mtaweza kweli kutoka hatua moja kwenda nyingine kwa namna hii?
Mtiti huu ulifanikiwa kuzimwa na askari ambaye ni askari kata anayesimamia kata hii, na zoezi la watu kuendelea kusikiliza mapato na matumizi liliendelea vizuri hapa katika mtaa huu wa Kanisani. Tuishie hapa kwa muda huu, lakini tutaendelea na mahojiano ya mwenyekiti atueleze kwa nini alitoa kauli hiyo kwa bwana Madaraka na Madaraka kwa nini alirudisha kauli hiyo kwa mwenyekiti.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.